Zoezi la kuvalisha kifaa maalum cha kielektroniki kwa tembo kwa ajili ya kufuatilia mienendo yao kiafya na ulinzi dhidi ya ujangili wakiwa porini limezinduliwa katika hifadhi ya taifa ya Ruaha mkoani Iringa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi ya taifa nchini TANAPA, Alan Kijazi, amesema kuwa kifaa hicho kinachojulikana kitaalamu kola kimeunganishwa na mawasiliano ya satellite na kitasaidia kujua mapito yao ndani na nje ya hifadhi pamoja na kung'amua idadi halisi ya wanyama hao. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga anaripoti kutoka Iringa.
Zoezi la kuwavalisha kola tembo lilianza kwa kuwatafuta walipo kwa helikopta na kisha tembo mmoja kati ya kundi la zaidi ya tembo 100 kudungwa sindano ya usingizi kwa ajili ya kufungwa kifaa hicho. Mtafiti wa taasisi ya tembo duniani Dr. Alfred Kikoti anasema kuwa tembo 30 watavikwa kola hiyo ya kielektroniki ikiwa ni sawa na makundi 30 yenye tembo takribani 500 na kola zinaweza kudumu kwa miaka 3 hadi 5.
Kwa hiyo tunatakiwa tuende kufanya doria kulinda tembo kule tembo ambako wapo, na hakuna njia nyingine ya kujua hiyo mpaka kutumia teknolojia hiyo ya kisasa ambao ni hizo kola. Kwa hiyo tutakuwa tunawaangalia tembo wetu hao makundi 30 kila muda tunaotaka kuwaona. Hata saa 10 ya usiku tukitaka kuamka, unataka tembo wako wapi sasa hivi, unaangalia unaona. Kwa hiyo ni teknolojia ya hali ya juu, ni kola advance ambazo hazijawahi kutumika kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo tunaanza na mfumo wa Ruaha na tuna imani tutaenda kufanya kwingineko.
Mkurugenzi mkuu wa TANAPA Kijazi aliyeshuhudia tembo hao wakivishwa kola anasema kuwa mfumo wa ikolojia ya hifadhi ya Ruaha na Rungwa inasifika kuwa na idadi kubwa ya tembo ambao utapakaa eneo kubwa na hivyo ni vigumu kuwafuatilia kwa miguu, hoja inayoungwa mkono na mratibu wa mradi wa kuboresha maeneo yaliyohifadhiwa kusini mwa Tanzania Godwell Ole Meing'ataki.
Lakini pia kama shirika, ili tuweze kuwasimamia wanyama hawa vizuri zaidi, tunapaswa kufahamu tabia zao kwa maana ya mienendo yao ya kuhamahama ndani na nje ya hifadhi. Na tuna imani kwamba tutakapowawekea hizi kola zitatusaidia kujua jinsi ambavyo tembo wanazunguka katika mfumo wa ikolojia ya Ruaha na Rungwa, na hivyo kutupa picha kamili, kipindi gani katika mwaka wanakuwa maeneo ya hifadhi, kipindi gani wanakuwa nje ya maeneo ya hifadhi.
Tumeona ni vizuri tuweze kuwa na utaratibu mzuri sana wa kufuatilia tembo tukajua wako wapi wakati wowote. Hii itasaidia sana hata wakati wa kupanga doria zile, kwa maana ya askari wanapokuwa wanakwenda doria kwa ajili ya kulinda tembo dhidi ya majangili, basi wao wanaenda wakijua pia tembo wako wapi. Tukumbuke maeneo ni makubwa.
Baada ya kuvalishwa kola akiwa usingizini, tembo anaamshwa tena na kuendelea na safari yake. Zoezi la kuweka kola kwenye tembo hatimaye limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Irene Mwakalinga, TBC, hifadhi ya Ruaha.